Si umezeka, si umefanyaje? Wewe mvalie nyeusi. Ukienda pale baba mkwe karibu. Na ukasakata mama mkwe kakupenda kala kuku na mayai yake. Eh, sasa la hiyo. Kwa Golden Nif rafiki yangu, ndio maana naomba escort.
Hiyo ya njano.
Unaiona hii hapa hii? Hii hapa hii kwa taarifa nilizokuwa nazo. Kuna jamaa alitaka kuoa kwetu Majoe kule. Lakini Yanga baada ya kuzindua ile saa 5 akamwambia bwana usiletee mahali ya hela, lete jezi. Eh, hii hapa yeye. Kaka.
Ama si
Golden Nif. Wewe unajua maana Yaani hii jezi unaona hii haina haja ya kupeleka pesa, haina haja ya kubeba ng'ombe.
Unapeleka mahali ya jezi.
Yaani wewe peleka jezi kaka, mali tosha hii kaka.
Unachukua mchumba kwa 45,000.
Nimekwambia unasema
Unamchukua mchumba kwa 45,000.
Kaka 45. Yaani mimi nashangaa, yaani viongozi wa Yanga natupenda ujue. Hii jezi nilikuwa naongea na jamaa mmoja anaitwa Ice Cube. Unajua Ice Cube wewe? Unajua Ice Cube? Yule jamaa anaitwa Ice Cube yupo Marekani, kwa nimeongea naye anakwambia hii jezi kwa kwao kule milioni 2. Lakini nashangaa Yanga anatuuzia 45. Bei chei kaka. Yaani mtoto Mudi mwenyewe anatamani kuvaa yale matoni ya rangi tu kaka. Yaani ile michezo ile. Kwa tuambie watoto wa Mudi. Tushazindua jezi za Golden Nif, yani jezi peke yake tushamfunga tayari. Kashakula kichapo. Yaani sio tukienda pale kimshangaa boy ile Kaitembo. Wakishangaa jezi za Golden Nif. Ah kaka wanakula vyuma tu kaka. Mechi ya 16 na kaka ni kabisa kombe la Golden Nif kwa Mkapa. Mechi imeshaisha hii.
Wewe unadhani watakubali kufunga mara tano?
Kwani tulivyomdufua mara tano mfululizo walikuwa hataki pale tulipokutana kwenye mechi ya mwisho ile.